Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Awamu ya Maombi, uko nami Stella. We are going to read from the book of Mark, Mark chapter 8 verse 14 to 21. Mark chapter 8 verse 14 to 21. Inasema, "But the disciples had forgotten to bring any food. They had only one loaf of bread with them in the boat. As they were crossing the lake, Jesus warned them, 'Watch out, be aware of the yeast of the Pharisees and of Herod.' As they began to argue with each other because they hadn't brought any bread, Jesus knew what they were saying, so he said, 'Why are you arguing about having no bread? Don't you not understand even yet? Are your hearts too hard to take in it? You have eyes, can't you see? You have ears, can't you hear? Don't you remember anything at all? When I fed 5,000 with 5 loaves of bread, how many baskets of leftovers did you pick up afterward? 12, they said. And when I fed 4,000 with 7 loaves, how many large baskets of leftovers did you pick up? 7, they said. Don't you understand yet?' He asked. He asked them." Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunaona Yesu anaanza kwa kuwapea onyo. Maana katika hiyo safari ambayo walikuwa wanaenda, wanafunzi waligundua kwamba kumbe wamebeba tu mkate mmoja. Walikuwa tuna mkate mmoja. Na kwa hivyo Yesu akawaambia, akawatahadharisha, be aware of the Pharisees, maana alijua mkate ya Pharisees iko na chachu, mkate ya Herodi iko na chachu. Lakini wanafunzi wa Yesu wakaanza kubishana katikati yao, wakaanza kuongea katikati yao wakisema kwamba angalia, hatujabeba mkate, hatuna kitu. Na kwa hivyo Yesu akawa anawaambia, je, kwani hamna macho? Je, hamna masikio? Kwani mioyo zenu ni mgumu aje? Hamwezi sikia na hamuoni? Akawaambia, hebu angalieni nilivyolisha watu 5,000. Akawaambia, mlikuwa na mikate mingapi? Wakamwambia mikate 5. Ambazo zilibakishwa ni ngapi? Wakamwambia Yesu, ilibaki vikapu 12. Kisha akaenda tena akawauliza, wakati nililisha watu 4,000, kulikuwa na mikate mingapi? Wakamwambia 7. Na zilibaki ngapi? Vikapu vingapi? Wakamwambia vikapu 7. Kwa hivyo Yesu akawa anawaambia, ikiwa mimi nilikuwa na uwezo wa kulisha watu 5,000, nikawa na uwezo wa kulisha watu 4,000, je, bado hiyo haitoshi nyinyi kuamini kwamba hata sasa ninaweza kutenda? Yaani Yesu alikuwa anawaambia tu, kwani bado hamwezi amini? Maana mlikuwa na macho. Hizi vyote nilifanya si kuwa kando na nyinyi, nilikuwa pamoja na nyinyi nikitenda haya, kwamba niliprovide wakati haikukua, na mulilisha watu ikabaki. Tena ikakuja watu 4,000, nililisha watu ikabaki. Je, leo hii mnaanza kuhangaika kwa nini? Je, bado hamna imani? Je, bado hamuoni? Je, bado hamna macho? Kwa nini mnataka kuendea ule mkate ambao umeoza? Na leo hii nataka kukuuliza wewe mtazamaji kwamba leo hii ni nini hiyo leo hii unaona Bwana hawezi? Ni nini leo hii unaona Mungu hawezi mpaka unatafuta msaada nje ya nyumba ya Mungu? Ni nini hiyo uoni Mungu hawezi? Anasema angalieni ile nilitenda jana. Angalia maisha yako. Kwa hakika hauwezi ona kwamba Mungu ametembea na wewe. Hauwezi ona kwamba Mungu amekuwa akisimama na wewe. Ndio maana leo hii tunahangaika. Leo hii tunakimbia kushoto kulia. Tunakimbia nini? Je, hatuna masikio? Je, hatuna macho? Hatujaona, hatujasikia kwamba Mungu anatenda? Na hata inamaanisha hawa ni watu walikuwa na ushuhuda ndani ya maisha yao. Maana walishuhudia, walikuwa na Yesu. Na inawezekana hata wewe leo hii, wewe na mimi tumeshuhudia vile Bwana anatenda ndani ya maisha yetu. Maana hapa anaongea na watu ambao wameshuhudia, wameyaona. Maana ameuliza, je, hamna macho? Bado macho ambayo nimewapa kuona, hamuoni bado, hamsikii bado. Inamaanisha ni watu walikuwa na ushuhuda, walishuhudia kwa macho yao, walisikia vile Yesu alikuwa anasema, waliona vile Yesu alitenda ndani ya maisha, lakini bado hata hivyo bado wako tu na wasiwasi, wanahangaika. Na Yesu alijua watu mahali wanaelekea sasa, inawezekana wanatafuta msaada.
Maana hawana imani, wanatafuta msaada. Na leo hii unatafuta msaada wapi? Maana Yesu anasema ile mkate ambayo mnataka kuiendea iko na chachu. The miracle you want to look for. Mahali pale unataka kuenda si mahali ambapo pako safe. Ile miracle utapewa haiko sawa, ni chachu, imeharibika, imeharibika. Na kwa hivyo leo inawezekana ukawa ndani ya maisha. Hata tunapoangalia Bwana last year, unapoangalia ilikuwa ni mwaka wa corona. Hakika kuna watu walivaa, kuna watu walikula, kuna watu waliishi, kuna watu hawakufungiwa nyumba. Leo hii ni nini na kufanya unahangaika? Ikiwa Bwana aliyekulinda mwaka jana, kwani unaona kwamba hata leo hii hawezi kukulinda? Hivyo ndio Bwana alikuwa anamaanisha, ikiwa niliwatendea, ikiwa nilitenda hii, kwani leo hii mnaona siwezi kutenda? Siwezi kutenda. Alikuwa anaambia kama kuna need, simrudi tu mseme, maana hapa mlisema Bwana tuko na watu na tuko tuna mikate mitano. Bwana akasikia. Kwa nini leo hii hatutaki kurudi na kusema Bwana tena hili limetupata? Maana tunajua ulivyotenda. Inamaanisha kwamba hawa hawakuwa na imani tena. Bwana alitenda na hao watu ni kama waliona ni kama kimuujiza, ni kama kimungumungu. Maana hata wakati walipokuwa wanatembea na Yesu na boti ikakuwa inazama, wakati Yesu alisimamisha dhoruba na mawimbi, wanashangaa wanasema, ai, huyu mtu ni nani? Kwani ana nguvu gani hiyo? Huyu mtu ni nani? Inamaanisha hao watu walitembea na Yesu, wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu huo muda wote, lakini bado hawakujua ni nani wanatembea naye. Hawakujua nguvu ya Yesu. Hawakujua vile Yesu anatenda. Ni kama walikuwa daily routine, walikuwa tu kazi ya kawaida. Au walikuwa ni kama walikuwa kwa kazi, kwamba wanatembea siku imeisha, lakini hawakukuwa wana meditate ile ambayo Mungu anaweza kutenda ndani ya maisha yao. Na kwa hivyo leo nataka kukuhimiza ewe mtazamaji mpendwa sana katika jina la Yesu, kwamba Yesu hajapungukiwa, kwamba Mungu hajapungukiwa. Ile shida ambayo uko nayo sasa isikufanye utafute muujiza ambao si hakika, ambao si halisi. Maana wakati alipokuwa anasema mkate ambao ni chachu, alikuwa anamaanisha hiyo ambayo mnaendea inawezekana ikakusaidia leo. Maana unapokula kitu chachu, kusibisha tumbo itakusibisha, lakini kesho yake kuna madhara. Iko na madhara. Wakati umekula kitu imeoza, njaa itakuondolea, lakini after kukuondolea njaa iko na madhara yake. Kwa hivyo inawezekana ukaenda ule msaada ambao unauhitaji nje ya hema la Bwana, ukaenda, wengine wanakimbilia waganga, na inawezekana kweli ukaomba, ukaenda kwa mganga leo akakusaidia, ukaona kweli shida yao ya siku ya leo imekuwa solved, lakini yatakayokupata kuanzia kesho, maana ule muujiza ambao umeupata ni chachu, haiko halisi. Ile msaada umekimbilia nje ya nyumba ya Bwana haiko halisi, haiko salama. Kwa hivyo njia ambayo unachukua wakati unakuwa na shida nje ya nyumba ya Bwana inakuwa ni njia ambayo si halisi, ni njia ambayo si salama. Lakini unachostahili ni kufanya ni nini? Ni kwamba uangalie kile ambacho Bwana ametenda. Angalia kile kimoja Bwana alikutendea nini ndani ya maisha. Inawezekana leo hii unalia hauna mtoto, lakini angalia, kuna wakati haukukuwa na ndoa, kuna wakati haukuwa na mume, Mungu akakubariki na mume, Mungu akakubariki na mke. Kwa hivyo leo hii kwa nini ulie? Maana unapoangalia hakika unaona kuna watu hawana bwana, hawana mabwana, kuna watu wanatafuta wake, kuna watu wanatafuta waume. Kwa hivyo mahali ulipo hakika una ushuhuda kwamba Mungu nilikuomba unipe ndoa na hakika Mungu umenipa ndoa. Na kwa hivyo ukamwaminia Mungu kwamba kwa hivyo Mungu, wewe ambaye umenipa ndoa leo, hata leo hii nakuaminia kwamba utanipa mtoto. Alikuwa tu anamaanisha si mseme tu vile mlikuwa mnasema, maana walikuwa wanamwambia Yesu tunakusanyiko na hakuna chakula. Kwa hivyo bado unaweza mwendea yule Mungu aliyekutendea jana, unaweza mwendea yule Mungu aliyekuokoa jana, unaweza mwendea yule Mungu aliyekuponya. Hajapungukiwa, si ati vile alitenda jana sasa kwake imeisha. Labda walidhania mikate kwa Mungu imeisha, lakini mikate haijaisha. Miujiza kwa Mungu haijaisha. Uponyaji kwa Bwana haijaisha. Ile msaada ambao unataka, ile msaada ambayo unataka, msaada yoyote ambayo unataka, Kwa Bwana haijaisha, ukombozi haijaisha, haijaisha. Kwa hivyo bado unaweza mwendea Mungu na ukamwambia Mungu, maana aliwaambia angalieni hii, angalia. Kwa hivyo unaweza mwambia Mungu, angalia vile ulitenda hii, ukatenda hii, hata hili Mungu ninajua bado utatenda, utatenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tuamini na tuombe kwamba ambaye labda unafikiria kuenda msaada ingine, maana unajua mwanadamu anafika mahali akahangaika sana. Hao wanafunzi walihangaika sana na mpaka wakaanza ubishi katikati yao, maana walikuwa wanashangaa sasa tutatoa wapi mkate, lakini msaada ilikuwa karibu nao. Hata wakati walikuwa wanapiga manduru, wakati boti ilikuwa inazama, bado msaada ilikuwa hapo hapo, lakini hao hawakujua. Na kwa hivyo leo nataka tukaamini Mungu kwa ile kitu ambayo kwa hiyo shida ambayo uko nayo siku ya leo, maana Mungu yuko pale. Aliyekutendea jana leo anaweza kukutendea. Mungu aliyekusimamisha kwa ile jangwa ambayo ulikuwa nayo, Mungu aliyekutetea kwa ile shida ambayo ulikuwa nayo, Mungu aliyekupigania hata na hili, the present need that you have, the present need. Ninaongelea shida ya saa hii, tatizo la saa hii, siongelei tatizo la kitambo. Hawa ilikuwa ni present need ambayo ilikuwa. Kwa hivyo ninaongea ni the present situations, kwamba kuna kitu uko nayo sasa unaona hapa haiwezekani. Ninakwambia inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana katika jina la Yesu. Aliyetenda hata hiyo ni kidogo. Ikuwa hawa tu walikuwa wanafunzi 12. Ikuwa ki Yesu alilisha watu 5,000. Kwani hao 12 Yesu angeshindwa? Je, Yesu angeshindwa kulisha hao wanafunzi 12? Ilikuwa ni kitu kidogo sana kwa Yesu. Na kwa hivyo leo ninakwambia ile vifo, mauti ambayo Yesu ama Mungu amekuokoa nayo ni mingi sana kuliko hii ambayo inakukabidhi saa hii. Ile ambayo imekuwa, ile shida ambayo imekuangalia saa hii ni kidogo sana kuliko zile shida ambazo Mungu amekupigania nazo ndani ya maisha. Maana kuna vitu Mungu amefanya behind the scene. Haujui ni nini ilikuwa ikupate wakati ulitoka kwa nyumba. Haujui ni nini ilikuwa inakungoja. Haujui ni mitego gani ambayo imekuwa imewekwa mbele zako. Shetani alikuwa amekutega na vitu mingi, lakini Yesu alizitegua, ziliondolewa kwa njia yako. Na kwa hivyo hata anapoangalia unahangaika na hii kitu kidogo, unahangaika na hii ya kulisha watu 12, aliyokutendea ilikuwa kubwa zaidi kuliko hii. Kwa hivyo nataka tukamwamini Bwana, tumwambie Bwana vile alivyotenda. Leo hii hauna kazi. Kumbuka last year Mungu alikutendea nini? Inawezekana haukuwa na kazi, lakini bado Bwana alikusaidia. Alikusaidia katika jina la Yesu. Kwa hivyo hajaishiwa. Bado yeye ana ile uwezo wa kutenda kazi yake katika jina la Yesu. Mungu hajaishiwa. Uwezo wake bado uko usiku na mchana. Yeye hapungukiwi kamwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tuamini na tuombe katika jina la Yesu. Tukamwaminia Mungu kwa the present need ambazo tuko nazo leo katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, ninasema ni asante ni kwa sababu ya wema wako. Jehova Jireh, ninakuja mbele zako. Ninatubu mahali popote tumeona hauna uweza. Ninatubu mahali popote tumeng'ang'ana, mahali popote tumehangaika kama hao wanafunzi walivyoanza kubishana katikati yao. Je, watatoa wapi mkate wa leo? Baba, ninatubu katika jina la Yesu. Maana kwa hakika Mungu, tunapoangalia nyuma, kuna vitu mingi ulitutendea, kuna miujiza mingi ulitutendea. Baba, uponyaji tuliupata. Kuna mahali Jehova Jireh adui alikuwa ametuweka, lakini ewe Baba wa mbinguni ukatuokoa. Iweje leo hii Jehova Jireh tunabishana? Iweje leo hii Baba wa mbinguni tunatafuta mkate chachu? Wacha leo Baba wa mbinguni tumeshika njia mkato, tunatafuta msaada kwa mahali ambapo haistahili, tunatafuta misaada ambazo si halisi. Baba wa mbinguni, tazama, wengi wameenda hata na mbali, wameenda hata makaburini Jehova ili kutafuta msaada. Wengi wameenda kwa waganga, wengi wameenda kwa wachawi Jehova Jireh, pasipo kuangalia maisha yao ya jana ilikuwa aje, jinsi ulivyowaokoa. Lakini Baba, ninatubu katika jina la Yesu. Baba, ukatusamehe, tusamehe kwa sababu ya ujinga, tusamehe kwa sababu ya upumbavu, tusamehe kwa sababu ya kutokuwa na masikio na macho ya kuona, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tazama kuna watu katikati yetu Jehova Ambao wanasema hakika, hakika nitamtumainia Mungu. Na Baba, kuna jambo ambalo wako nalo sasa, bado wanakutumainia Jehova. Ninaomba Baba wa mbinguni, ewe Mungu uliyetenda jana, Mungu uliotenda kale, Jehova, tazama vile ulivyotenda mwaka jana, mwaka ambao ulikuwa ni mgumu, lakini bado Mungu ulitenda. Kuna watu walipoteza kazi last year, lakini Jehova bado walikula, walivaa, bado walilipa rent. Na leo hii Baba wa mbinguni, bado kuna watu hawana kazi. Baba, ninakutumainia kwa vile ulitenda mwaka jana. Baba, ninaamini kwamba hili ambalo lipo sasa ni jambo ndogo machoni pako. Hili ambalo tunalipitia Jehova, kama dunia, kama taifa Jehova, kama familia Baba, kama kanisa, ni jambo ndogo kwako Jehova. Hakuna ambalo huwezi tenda. Ikiwa Jehova uliweza kulisha watu 5,000 na ukaweza kulisha watu 4,000, na Baba kulikuwa na mababa kishishi, iweje leo watu 12 hauwezi? Baba, una uwezo, una uwezo katika jina la Yesu. Kwa hiyo Baba, ninakuaminia ni kwa sababu ya kila jambo, ni kwa sababu ya kila hitaji ambalo liko mbele zetu siku ya leo, kwa kila tatizo Jehova, kwa kila msaada ambao tunahitaji siku ya leo. Baba, ninakuaminia, ninaamini na huyu mtazamaji, ninaamini na msikilizaji kwamba Baba utatenda katika jina la Yesu. Utatenda Baba wa mbinguni, tutazidi kukuangalia Jehova Jire, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ulivyotenda Baba wa mbinguni, utatenda leo, maana wewe ni Mungu unayetenda tena na tena, hauchoki kama mwanadamu Baba, haupungukiwi. Kwa hivyo leo hii ninatumainia kwamba Baba, hata leo hii haujapungukiwa ndani ya nyumba lako Baba wa mbinguni, bado msaada tutapata katika jina la Yesu. Kwa hiyo Baba wa mbinguni, ninaomba ukashuke, shuka kwa kila hitaji ya siku ya leo. Shuka Baba wa mbinguni, shuka Jehova ukatende, maana tumeamua kukuamini Baba vile ulivyotenda. Wanaokutumainia Jehova Jire ni kwa sababu ya watoto. Baba, ninaomba vile ulivyowabariki na ndoa, kupata mtoto si jambo ngumu kwako Baba, unaweza wapa watoto tena. Kwa hivyo Baba, ninaomba ukawatendee muujiza, wakapate watoto katika jina la Yesu, ambao wamefungiwa manyumba Baba, vile ulivyowatendea last year, ninaomba muujiza tena katika jina la Yesu. Wewe Mungu uliowatendea, watendee tena leo katika jina la Yesu. Wale ambao wamekosa amani, Mungu, ninaomba ukawape amani. Wale ambao Jehova Jire wamekosa kazi, Baba wa mbinguni, jinsi ulivyowapigania Baba, hawakukosa, hawakulala njaa. Leo hii ninaamini Baba wa mbinguni kwamba bado unaenda kuwapigania, kuwatetea, unaendelea kusababisha njia zikafunguliwe, ni kwa sababu ya maisha yao. Asante, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Jehova, umetukuka, umeinuliwa juu sana. Baba, tunasema daima, hakika tutakuaminia, daima tutakuaminia. Hata Baba jambo lishuke aje, umesema angalieni, umesema kwani hamukusikia? Kwa hivyo Baba, tutaangalia muujiza uliotenda, ndio itakuwa nguvu yetu Jehova, ya sisi kusonga mbele na kuchongea katika kiti chako cha enzi na kuomba rehema zako na msaada wako katika jina la Yesu. Pokea sifa Mungu, pokea utukufu, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. God bless you. God bless you so much.